Aende hospitali akienda kotini.
One leg.
Mtakuwa mnaendesha gari hapa haina engine. Hii umeona gari haina engine?
Na condole na familia ya huyo KK. Ya pili, Gachagua. Gachagua, wakati huyo mtu alikuwa anataka chance ya kukutana na wewe ulikataa. We don't want your condolences.
Hiyo ni mchezo. Na kwangu nimemblock.
Kwa nini?
Juzi alikuja nikampiga kabisa. Sasa P3 ni nini? Nasikia alinichukulia P3. Mimi siwezi kubali takataka kama hiyo. Mimi sikusumbua mama yangu.
Mtu ambaye anachukua moto anaenda kuchoma biashara ya mtu. Mtu kama huyo apigwe risasi miguu, aende hospitali akienda kotini.
Where did Africans go wrong?
One leg. Nyinyi.
Mtakuwa mnaendesha gari hapa haina engine. Hii umeona gari haina engine? Lakini inatembea kama risasi.
Take care. Sio watu tu hata ruhusi watoto nyinyi. Kwa nini nyinyi hamruhusi watoto wenyu? Politician. This time round you lose.
Hii siasa ya ukabila na uchochezi umepeleka paka Amerika, unaongea paka juu ya baba, uwache.
Ai, hapana, no, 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 no. Umekucha.
Hapa Amerika mnasemaje? Hata hapa Amerika. Hapa ni one term.
Ukiendelea na hiyo utakuja kujua kwa nini kuku haina maziwa.
Pia muende muandike hiyo nimesema, hakuna pahali mtatupeleka.
Hiyo ni notice nimepatia yeye.
Hiyo ni sawa.
Unajua iko pale ingine kucheza cheza naye, sio baba. Si mimi mnajua? Unajua baba iko na watu jeshi kama sisi. Akiwaachilia sisi mara moja, hii mtu hawezi tembea ndani ya town. Sasa tafadhali, nimeona video yake. Anasema ati baba sasa, oh, sijui Wakambani watu wamewacha.
I am tired and I have accepted I have failed to rule this country.
Uko wapi?
2027 is too far. I have accepted it is one term.
Ya kwanza mimi na condole na familia ya huyo KK. Ya pili, Gachagua. Gachagua, wakati huyo mtu alikuwa anataka chance ya kukutana na wewe ulikataa. We don't want your condolences. Na hata KK pia alifanya ujinga mmoja, Walter nikwambie. Alikula pilipili kilo 1 kwa life.
Oh my God.
He was life, anakula pilipili kilo 1. Acheni kudanganya watu. Sasa amekufa, nyinyi mmebaki mkienda kukua mfano wa watu wengine. Ona amebuild account yake, amebuild kila kitu. Mwenye mdanganya amekula pilipili kwa life, sasa amekufa.
Nina kijana yangu anakunywa pombe kabisa. Hata nikasema wewe hujakunywa. Hiyo ni mchezo. Na kwangu nimemblock.
Kwa nini?
Juzi alikuja nikampiga kabisa. Sasa P3 ni nini? Nasikia alinichukulia P3. Mimi siwezi kubali takataka kama hiyo. Mimi sikusumbua mama yangu. Siwezi kubali ati wewe mtoto wangu uje ushambulie wasichana wa kazi kwangu. Uchukuage kisu. Kwangu mimi ex prisoner.
Aha.
Ai, wewe siende jela zako umalize. Siwezi kubali mimi. Sasa kama nikupeana bure ningepea mtoto wangu. Haipeanagwi bure. You have to pay the price. Hata nikikupea bure wataikujia sababu wanaona haujalipa gharama. Kutoka leo jifundishe kulipa gharama.
Hiyo ni sawa.
Mimi hatukuwa na maneno. Mimi nilikuwa waziri wa usalama, nilikuwa serikali miaka 5. Tulikuwa na maandamano hakika, Kiongozi wa upinzani hata alienda pale Uhuru Park kujiapisha wakati huo.
Mbali sana wewe mjinga sana.
Huo. Tulikaa pale tukiwa kwa room, control room. I was the minister for interior that time in charge of that. Nimekaa pale na watu wote na generals wote tumekaa nao pale. Tuliamua hapo tukienda hata tukipiga hata mtu mmoja, stampede ile itatokana pale Uhuru Park, watu watakufa. Tukakubaliana hawa waungwana wanaelewa nchi, wacha waende pale, watafanya nini? Si wataenda pale watajaribu kujiapisha na wataona hata wao vile President Kibaki alikuwa anasema wanajienjoy. Watamaliza kujienjoy wataenda nyumbani. Na walienda nyumbani wakati walimaliza kujienjoy, hakukuwa na risasi ilitupwa, hakuna mtu aliuawa. Tulikuwa hapo siku ile. Sasa huwezi kusema mbona siku ile hatukumpangia Uhuru. Uhuru alipiga nani risasi Uhuru Park? Si yule alienda akajaribu kujiapisha akajienjoy pale. Saa 12 ikafika jioni, kila mtu tukaenda zote nyumbani.
I want to talk to our police officers across the country. You have seen what has happened. Wewe unafuata amri ya mkubwa, unaenda mnapiga mtu mnaua, mkubwa analindwa, wewe unakuwa sacrifice, unaenda kotini. DIG Lagat anakuwa protected by Senate, by National Assembly, by Ruto, by everybody. OCS na ni kabila yake ako kwa bao. Constable anaitwa Mungwana ako kwa bao. I want to tell our police officers, don't obey unlawful orders. Don't carry out illegal instructions. Si ndio? Si hao polisi wananisikia? Si wananisikia? Mimi ni mzee. Na mimi si mimi nilikuwa naibu wa William Ruto. Huyo jamaa kwa kuruka wewe ni one touch. So nyinyi, you police officers, hata kama wewe ni kabila ya William Ruto, sio OCS ni kabila yake, amerukwa hajarukwa. Mkubwa akikwambia kwenda piga mtu, mwambie akuandikia karatasi.
My God.
So I'm sorry to say this.
Oh yeah.
We are sorry, Mheshimiwa Rais.
Mr. President William Samoei Ruto.
We are sorry.
Huwezi ongoza wa Kenya na kanisa. Toa kanisa.
Kabisa. Makofi wana wa Mwenye Matangwe.
Kibaki alikuwa mlevi.
Kabisa. Vuta kitu kidogo mheshimiwa.
Mr. Speaker, Kibaki alikuwa mlevi. Simuliana venye Vesa kumi yake.
Baba.
Tukaambia Uhuru.
Baba yangu.
Alikuwa anakula kila kitu. Kila kitu inafanya kahivi.
Almost apologize.
Uhuru alikuwa anakunywa kila kitu.
Apologize.
Mpaka mratina.
Hey!
Lakini ona mahali yenye alifanya nini?
Kenya
Aliwacha Kenya. William Samoei Ruto toka kwa kanisa. So tunasema tunavuta bangi, tunakunywa. Ruto, Vuta kidogo.
Vuta kidogo. Kabisa.
Wakenya sio bwana.
Uomozi.
Mkenya sio mtu unamwongea ati Mkenya tu nimesema toka hapo. Na anatoka.
What?
So serikali ya Kenya tunasema hivi. Sisi kama ma youth tunasema youth for youth.
Young people.
Kijana isaidie kijana mwenzake.